Seal Classic TV, Kasbi Chale kama kawis. E bwana, nipo na Simko pamoja na Ebitoke. Unaweza kaona jinsi gani ambavyo wamependeza leo. Nimekutana nao kwenye moja kati ya events kubwa kabisa ya Rich Mavoko. Unafahamu Rich Mavoko anarudi leo, so nikaona siwe kesi niwavute alafu tupige nao story bwana kwenye Seal Classic TV, tuko nao live. Simko, inakuwaje?
Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Mishe, mambo yanaenda.
Safi. Yeah.
Naona uko na bebe mwanangu.
Niko na rafiki ambaye rafiki wa faida. Yeah.
Kwa nini rafiki faida?
Na kwa sababu tunashauriana vitu vingi na tunafanya vitu vingi, kwa hiyo ndio maana amekuwa rafiki wa faida.
Safi. Ebi, inakuwaje?
Safi, mambo kama kawa.
Kama kawa. Umependeza.
Thank you.
Nani ambaye amehusika kwenye usiku huu?
Clemo Designer.
Clemo Designer. Sawa, ni kipindi napiga story hapa na Simko akaniambia yupo na rafiki, mimi nimesema yuko na bebe, akaniambia yuko na rafiki. Imekaaje hiyo?
We are friends, we are not lovers actually. Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni ilikuwaje?
Mwanzoni vitu vya mwanzoni vimepita, si ndio? Kwa hiyo vya mwanzoni vikipita haimaanishi kwamba hamtaendelea. Hapana, sisi ni binadamu, tunazima dakika moja. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa na chuki, umenielewa eh? Kwa sasa hivi tuko sawa, ndio maana tunaona pamoja.
Safi. Vipi kuhusiana na Yusuf Mlela?
Ni kakaangu pia.
Yeye naye mshikaji wako yani.
Ya, ni kakaangu.
Shemeji ni yupi sasa?
Shemeji hajulikani. Wewe mambo ya shemeji ya kuhusu. Sikuja kwa Mavoko kuongelea shemeji. Nimekuja kwa Mavoko kwenye event, niulize mambo yanayohusiana na event basi.
Safi. Vipi kuhusiana na kugombea umisi
Hayo pia nitaongea tarehe 12.
ya 12 mwezi huu? Kwamba ilikuwaje na nini na nini?
Kila kitu kinachoendelea nitakisema siku hiyo.
Safi. Simko, zile issue kwamba Ebitoke alikuwa na ujauzito wako, kumbe nazo zilikuwa ni drama tu.
Leo tuko kwa ajili ya kumuongelea Mavoko, mini tape yake. Lakini pia tunawakaribisha tarehe 12 pia. Yeah.
Wapi hapo?
Hapa hapa Hyatt. Yeah.
Mtakuwa na event, mtakuwa na place, mtakuwa na nini?
Itakuwa place. Yeah.
Kuhusiana na nini?
Tukikutana tarehe 12 tutajuzana vizuri.
Safi. Simko, haujaachia ngoma hivi karibuni. Upo kimya sana mzee wangu. Ni nini?
Kweli kabisa, lakini wanasemaga kwamba kimya kingi kina kishindo. Kwa hiyo watu wategemee kishindo kikubwa sana ndani ya mwezi huu.
Nilisikia una mind sana Yusuf Mlela mzee wangu. Natamani hata umpige pige mapanga mzee.
Siku zote mtu ambaye anavuruga mambo yako na mipango yako huwezi kawa siku zote unamwambia mazuri bwana. Kuna time kidogo unaomba naye kwake ayumbe. Yeah.
Safi. Mwanangu, mimi nikwambie tu kwamba una roll na baby mkali mjini mzee. Chochote kinaweza kutokea. Mvute tu mwanangu.
Hapana, sina bebe yote mzee. Mimi niko kama mimi tu, Simko kama Simko. Yeah.
Anyways, kamera ile pale tumalizane mwanangu, nikuache ukaangalie ngoma za Rich Mavoko ndani.
Okay, mashabiki zangu tegemeeni uji wangu mkali sana ndani ya mwezi huu. Msiache kusubscribe YouTube channel yangu ya Simko, lakini pia kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia Simko, Twitter pia Simko. Yeah.
Safi. Oi, Kasbi Chale hapa tumemalizana na Simko pamoja na Ebitoke. One love.